Sijaelewa.
Hapo. Hapo. Unaenda. Kufika hapo kwa Mbae. Kufika hapo kwa Mbae.
Sabili ya usindi ilikuwa inatupea stress sana, tunasema tutafanyaje, na lakini Mungu mwenye aliangukia huyu mtoto wangu, mimi hata sijui juu mimi hata naona tu ni Mungu kwa sababu ni alituma. Ndio sasa huyu mtoto akawekwa kwa mitandao, sikukuwa najua yote ni hivyo ndio iko.
What began as a simple roadside interaction has now become one of the most emotional stories Kenya has witnessed in recent times. A young boy, lost in thought, seated quietly by the roadside. Then suddenly, a boda boda rider asks him for directions.
Huyo mtu ni kama alikuwa ameketi chini, amechoka. So mimi nilikuwa on my way, kijana akanisimamisha, "Unaweza nibeba?" Mimi nikamwambia ni sawa, naweza kubeba, lakini kulingana na vile sasa sikumwambia, nilijiambia kwa akili, kulingana na vile mtu anaweza beba mtoto aende apotee, acha kwanza nimuulize kwao ni wapi. Sasa ndo kijana akanielezea. Sasa sikuwa nimeanza kushoot, hapana. Akanielezea, nikasikia huyu kijana ako na content. Unaona? Nikasikia huyu kijana ako na content. Na hiyo ndo Wakenya wanataka. Hapo ndo nikatoa kamera, nikaanza kumuuliza. Sasa hebu nielezee kwenu tena. Nikamwambia sijaelewa. Hebu nieleze kwenu ni wapi. Sasa hapo ndo mimi nianza kushoot. Unaona? Sasa after kushoot, sasa vile nilikaa na hiyo video after for one week. Nilikuwa naiangalia, naona vile huyu kijana ananiambia, nikajiuliza siku moja, mbona nisishare na watu wa TikTok? Waniambie the way forward. Ndo nikashare kitu alafu ikaenda viral. Ikakubalika.
But what followed was not just directions. It was a moment that would capture the hearts of thousands and unknowingly ignite a nationwide movement of compassion. This is the story of Musa Kihara, the viral boy, Kwa Mbae, and the emotional reunion with his ailing brother that left Kenyans in tears.
Ako na kansa? Mbae, nikaoga kidogo, kamera zimekuwa.
Emotion, anataka kulia.
Usilie daddy. Stop crying. Usilie. Ukisikia ndugu yako ni mgonjwa inakuuma. So ni uchungu sana ukiona mtoto mdogo anajua kwamba ndugu yake ni mgonjwa na akiulizwa story ya ndugu yake inamuuma anaanza kulia. Please, I want Kenyans we fundraise for this young man. Huyu ni Mbae. Na ndugu yake amepelekwa hospitali na nataka kushukuru hospitali ya KUTRH, the CEO and management, kwa kuadmit huyo mtoto pasipo na pesa ameadmitiwa. SHA imekuwa depleted, so the
In the quiet hills of Tharaka Nithi County, life was moving as usual. Until one day, a boda boda rider spotted a young boy sitting alone, looking deep in thought. Curious, he approached him and asked him a simple question. "Unaweza nionyesha njia ya kwa Mbae?" What happened next, no one expected. The boy stood up, calm, composed, and began giving directions.
Kueleza.
Sijaelewa.
Hapo. Hapo. Unaenda. Kufika hapo kwa Mbae. Kufika hapo kwa Mbae. Na hapo kwa kina Monda. Unajua hiyo side ya Nkomo, ya Muregi. Na kwetu. Unajua? Kwetu hapo katikati. Hapo katikati ndakuonyesha.
But not just ordinary directions. His explanation was detailed, accurate, almost poetic. Every turn, every landmark delivered with surprising clarity. It wasn't just what he said, it was how he said it. That clip, shared on TikTok, spread like wildfire. Within hours, Kenyans were asking, "Who's this boy?" As people flocked to meet the now famous boy, they uncovered something heartbreaking. Behind that calm voice was a family silently battling pain.
Si kwetu hatuna gate. Alafu sasa tuko na mwingine, kijana mwingine mwenye ako hospitali. Kuchukuliwa si kuchukulia mbaya, nilichukulia kawaida tu, nikasema ni sawa kama amewekwa huko, si ni sawa tu, hakuna shida. Lakini sikuona kama ni shida, lakini sikukasirika ama kukua mbaya. Nilisema ni sawa, ni Mungu ndiye alituma hiyo kitu, sasa huwezi jua. Familia sasa sisi kwa sasa tuko watoto, niko na watoto 6 plus mzee tunakuanga 7 8, na lakini sasa wawili wayuko, baba na kijana wa pili hawayuko.
Wako wapi?
Wako hospitali Chogoria. Sasa sisi tuko hapa watu watano. Amegonjeka ugonjwa ya kansa ya shingo. Sasa wakati huyo mtoto alianza kugonjeka, alianza mwaka jana. Alianza second term, tukampeleka kwa Chuka sister akalazwa huko. Tukaambiwa tu ni kuvimba kidogo alafu ataweza kupona, tukalazwa, tukarudi, tukakaa.
Musa's older brother, Lewis Kihara, was seriously ill, diagnosed with a severe throat condition, later identified as cancer. It had all started innocently, a swelling in the neck. At first, it didn't seem serious. They sought help at local hospitals, but the illness returned, stronger, more aggressive. Soon, Lewis was in and out of hospital beds, fighting for his life. The situation worsened. Doctors recommended specialized treatment, but there is one major problem: money. The family needed nearly 2 million Kenyan shillings, an impossible figure for them. They watched helplessly as time slipped away. Their father spent moments by Lewis' bedside. Their mother struggled to hold the family together. And the little Musa, he carried on, quietly, bravely, unknowingly becoming the face of hope. Then something incredible happened. Kenyans touched by Musa's viral video decided to act. Donations began pouring in. Strangers became lifelines. The required amount slowly dropped from 2 million to 1.5 million, then even lower. And in one extraordinary act of kindness, a neighbor stepped forward, offering his title deed as security, just to ensure Lewis could be transferred for treatment. Think about that. A man risking his own property for someone else's child. That's humanity. That's Kenya. Finally, the breakthrough came. Lewis was cleared for transfer to Kenyatta University Referral Hospital, a facility equipped for specialized cancer treatment. It wasn't just a medical transfer, it was a transfer of hope, a second chance, a fight renewed. But perhaps the most powerful moment was yet to come. For 4 long months, Musa had not seen his brother. 4 months of absence, questions, longing. Then finally, at the hospital, the two brothers met again. No words could fully capture it. Just emotion, pure, raw, overwhelming emotion. Musa looking at his brother, fragile but alive. Lewis seeing the little brother who unknowingly saved him. Tears flowed, and in that moment, all of Kenya felt it. The story didn't just end there. Well-wishers continued to show love. Musa and his siblings received new school uniforms, basic needs support, and financial assistance. People who had never met them now felt connected to them, all because of one viral moment, one act of kindness, one boy's voice. The story is more than just viral fame. It's about the power of kindness, the strength of community, the resilience of a family under pressure, and most importantly, it's about how one small moment can change everything. If that boda boda rider had ignored Musa, would Lewis have made it so this far?
As Lewis continues his treatment journey, one thing is certain: he is not alone, and neither is Musa, because an entire nation is now standing with them. If this story touched you, don't forget to share, like it, and subscribe for more. This is Kesh Media Kenya, where we bring you stories that matter.